Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Tarehe 9 Disemba 2019, katika sherehe za miaka 58 ya uhuru, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alitangaza kuwasamehe wafungwa 5533 katika magereza yote nchini Tanzania, ambapo jana tarehe 10 mwezi wa 12 2019 wafungwa hao walitolewa katika magereza yote nchini Tanzania. Sasa ikiwa imepita siku moja tangu yeye na wenzake waachiwe mkoani Njombe kwa msamaha wa rais, kijana Musa Msola maarufu kwa jina la Hitra amekamatwa tena na kurudishwa mahabusu kwa tuhuma za kuvunja nyumba moja ya kulala wageni mjini Makambako akidhamiria kuiba. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Isa amesema kitendo cha Musa Msola Hitra kuachiwa kwa msamaha wa rais jana kisha alipotoka akaenda kuvunja gesti kwa dhamira ya kuiba kinaashiria maisha yake yeye ameamua yawe gerezani, na kusema wao hawana budi kumpeleka gerezani tena. Nikimnukuu, ni masaa 4 tu baada ya kuachiwa mtuhumiwa huyu aliyekuwa huru, ilipofika majira ya saa 9 usiku alijikuta anashawishika kwenda kufanya tukio la uvunjaji wa gesti. Yupo kituo cha polisi tunamuhoji na yeye anakabiliwa na hii kesi. Kwa kweli ni tamaa zilimshika na akaenda kufanya uvunjaji. Tutampeleka mahakamani na atarudi tena gerezani, amesema RPC Njombe. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.